Mtoto wa miaka 6 alitazama tu mfano wa kiungo cha binadamu kisha akauchora kwa usahihi kabisa ukutani. Hata maprofesa wakuu walihisi kunyenyekezwa na kipaji chake. Lakini kipaji hiki cha kitabibu kilikaribia kupuuzwa mpaka siku alipoona bango likianguka juu ya mvulana mdogo. Daktari aliyekuwa akipita alikimbia kutoa msaada, lakini David aliona utaratibu wa daktari ulikuwa mbaya na ungeweza kuhatarisha maisha ya mvulana. David akasogea mbele na kwa upole akarekebisha nafasi ya mkono wa daktari. Mara moja mvulana akaanza kupumua, lakini bado hali ilikuwa hatari. David aligundua kwa haraka kwamba kifua cha mvulana kilichomwa na vipande. Kwa kutazama tu kwa macho, aliweza kufikiria uharibifu wa mapafu akilini mwake na kubuni kwa haraka mbinu ya matibabu ya muda. Alikimbilia kuomba kisu kwa walinzi, lakini akachukuliwa kama mleta fujo. Akiwa hawezi kueleza vizuri, David alichukua kisu cha kazi na kuondoka haraka. Kitendo hicho kikazua taharuki ya dharura kwa walinzi, wakamkamata chini baada ya hatua chache. Kwa bahati nzuri, mama mvulana akafika kutoa maelezo. Hali ilikuwa ya dharura. David akaanza kutoa huduma ya dharura kwa kutumia vifaa vichache vilivyokuwepo. Kwa ustadi akatengeneza valve ya njia moja na kufanya upasuaji wa dharura kwa kutumia kisu kile. Upasuaji wake uliwavutia watu waliokuwa wakitazama na kurekodi tukio hilo. Baada ya bomba kutoa hewa kuingizwa kwenye kifua, hatimaye mvulana akarudi kupumua kwa kawaida. Hii ikamsaidia kusalimika hadi alipopelekwa hospitalini. Wakati watu wakipiga makofi kwa ufanisi wa David, hospitali aliyekuwa anaelekea kwa mahojiano ilikuwa ikibishana kama wampokee au la. Licha ya mapokezi makubwa kutoka kwa profesa mzee, alieleza kwamba ingawa David alikuwa na usonji, alikuwa miongoni mwa wale 10% ya wagonjwa Savant Syndrome, maarufu pia kama Idiot Savant. Hata hivyo, wanahisa karibia wote walipinga ajira yake. Wakati huo, mvulana aliyejeruhiwa aliletwa hospitalini humo. Ghafla David akagundua mapigo ya moyo ya mvulana hayakuwa ya kawaida, lakini mashine hazikuonyesha tatizo lolote. Wafanyakazi wa hospitali walitengeneza kabisa data ya vifaa na kupuuza onyo lake. Baada ya kufika hospitalini, David alisisitiza mara moja afanyiwe cardiac ultrasound, lakini daktari mwanamke baada ya kuona vipimo vya kawaida aliwaamuru walinzi wamzuie asilete usumbufu. David alijaribu kuingia kusaidia, lakini akaondolewa kwa nguvu na kuonywa asiingilie. David alipohisi kukata tamaa, alikumbushwa na skapi yake ya kucheza. Wakati huo huo, kundi la waandishi wa habari likakimbilia hospitalini. David akafaulu kuingia pamoja nao. Kazi ya uokoaji ilikuwa ikiendelea ndani ya chumba cha upasuaji. Dr. Mark aligundua ile valve ya njia moja, akashangazwa kwamba mtengenezaji wake aliwezaje bila vifaa kugundua kwa usahihi na kuchukua hatua kwa udhabiti. Alitaka kujua ni nani aliyetengeneza valve hiyo. Wakati huo David alivamia chumba cha upasuaji licha ya pingamizi. Mark aliamuru mara moja aondolewe, lakini David alisisitiza akipendekeza kufanyika kwa cardiac ultrasound. Wakati huo waandishi wa habari walikuwa wakijiandaa kumhoji David kuhusu uokoaji, wakimdhani kuwa ni daktari wa hospitali. Video ya uokoaji ilikuwa ikienea kwa kasi mtandaoni. Mwenyekiti wa hospitali aliposikia habari hizi, aliona kama fursa ya kuinua hadhi ya hospitali, hivyo akaitisha kikao cha bodi ili kuzingatia upya suala la kumwajiri David. Wakati huo matatizo yalijitokeza kwenye upasuaji. Hatimaye Mark aligundua onyo la David, akawa na shauku ya kujua huyu kijana mdogo aliyekuwa akisisitiza kwa ujasiri ni nani hasa. Wakati mjadala wa bodi ukiendelea, ni profesa mzee pekee aliyesimama imara dhidi ya upinzani, akiahidi kujiuzulu iwapo David angekosea, na hivyo kujitolea mwenyewe kama dhamana. Dhamana ya profesa huyo iliondoa upinzani. Wakati huo huo, upasuaji ulimalizika kwa mafanikio. Mark alipouliza wazazi wa mvulana kuhusu mtu aliyewasaidia, mama yule alimuonyesha David ambaye kwa utulivu akiwa akiondoka kimya kimya.